Nguvu ya ukiri, the power of confession. Kitu cha muhimu kuelewa ni kwamba there is power in what you say, kwamba kuna nguvu ya kile unachokisema. Kwa sababu gani? Maneno sio maneno tu, bali maneno ni roho. Ukisoma Yohana 6:63, maneno haya niliyowaambia ni roho. Kwa hivyo maneno sio maneno tu. Maneno unaweza ukatamkwa maneno ukafikiria yaliyosemwa ni maneno tu yametoka kwenye kinywa, lakini maneno ni roho. Na maneno, Yesu anasema maneno hayo ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Nini kinasababisha maneno haya yawe uzima? Ni kwa sababu ni Yesu anayatamka. Kuna maneno mengine yanaweza yakatamkwa na watu kwenye ulimwengu wa roho. Kama ni watu wa Mungu yatakuwa ni roho na ni uzima. Kama ni watu wa ulimwengu wa giza yatakuwa ni roho na ni mauti. Huku kwa akisema Yesu na watu wake yanakuwa roho na ni uzima. Yaani lile neno ni roho iliyobeba uzima. Lakini yakisemwa na watu ambao sio wa Mungu yanakuwa ni roho, alafu ndani yake ni mauti, ndani yake ni uharibifu. Kwa hivyo hakuna neno linalotamkwa bure. Kila neno ni roho na kuna kitu kimebebwa ndani ya neno. Kuna kitu kimejificha ndani ya neno. Anasema roho ndio itiao uzima. Ina maana roho inaweza ikaenda alafu ikakuta sehemu kuna ugonjwa, ikakuta sehemu hakuna uzima, ikakuta sehemu kuna uharibifu, ile roho ikatia uzima. Lakini hiyo roho iko imebebwa na nini? Imebebwa na neno. Nataka ulielewe hili ili ujue maneno ambayo unayatamka wewe yana umuhimu, maneno ambayo watu wengine wanatamka kwa sababu yako yana umuhimu. Unaweza kuwa ulisikia mtu akasema wewe tutaona, we ukachukulia tu ni maneno, kumbe alichokisema ni roho. Anasema huyu mtu hatafanikiwa, alafu anasema we kwani we ni Mungu? My friend, sikiliza, si hahitaji Mungu aseme. Ni kwamba kila neno kuna kitu, ni roho, na hiyo roho kuna kitu imefanya nini? Imekibeba. Unaweza kuwa influenced au kuadhirika na maneno yaliyosemwa na mtu mwingine au maneno uliyoyasema we mwenyewe. Biblia inasema kwamba amefungwa kwa maneno ya kinywa chake. Mtu anaweza akafungwa kwa maneno ya kinywa chake. Lakini pia kuna maneno, unaweza ukafungwa kwa maneno ya watu wengine. Na ndio maana ni lazima ujifunze na wewe kuwa unajisemea mambo mazuri. Unaanza kujitabiria mambo mazuri ili ku counter attack wale walioyasema, kwa sababu moto unapambana nao kwa moto, nayo neno linapambana nalo kwa neno. Nguvu ya kupambana na neno au maneno yaliyotamkwa ni neno. Moto unashindanishwa moto kwa moto, panga kwa upanga, bunduki kwa bunduki. Siku shetani alikuja kumjaribu Yesu, alimkuwa anamwambia imeandikwa, na Yesu akawa anamwambia shetani imeandikwa. Hakumkemea, hakumwambia na kukemea, potea, teketea. Huyu kaja kwa neno na mimi napambana naye kwa neno. Walitamka maisha yako hayatafanikiwa, walitamka hautaendelea, walitamka hutazaa, walitamka hutafurahi, na wewe unasimama unaanza sasa kuanza kusema nitafurahi. Unageuza yale maneno kwa kutumia nini? Neno. Sio kama unapata hiyo siri. Naomba hiyo siri uishike vizuri. Na leo tutakuwa tunaomba maombi ya kugeuza yale maneno. Hallelujah. You see, power of the word. Neno. Lazima watu wawe makini sana na maneno unayoyasema na maneno ambayo watu wanakusemea ukayasikia. These words are very, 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 very powerful. Maneno yana nguvu sana, na ndio maana ni lazima tujue kwamba kila neno ni roho na kuna kitu kimebebwa ndani ya hiyo roho. Kirudi kwenye Genesis 1:1. Tuanze tu mstari wa kwanza. In the beginning God created heavens and the earth. The earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep. And the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Sasa hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mungu akaumba mbingu na nchi zimekamilika. Alafu baadaye kukatokea uharibifu. Ilipotokea uharibifu, ina maana kila kitu kikaa kimevurugika. Kila kitu hakiko kwenye order. Hakuna nuru, ni giza. Sasa angalia Mungu anapokuja sasa kutaka kusahihisha tatizo, anafanya nini? Akasema iwe nuru, ikawa nuru. Nuru ilitoka wapi? Lile neno anaposema na iwe nuru katikati ya giza, Mungu hakuhitaji kuleta stima, hakuhitaji kuleta jua, hakuhitaji kuleta mwezi. Alisema na iwe nuru. Kutokana na lile neno, lile neno likaachilia nini? Nuru. Kwa sababu neno ni roho na roho inabeba kitu. Kwa maana ukikutana na tatizo, sikiliza, kabla hujafikiria other solutions, hebu tafuta neno la kucounter attack hilo tatizo. Mungu anaona ni giza, ni tupu. Alichotafuta Mungu hakutafuta Kenya Power. Mungu akasema, Mungu akasema, akaachilia neno na iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hivyo nadhani hapo sasa unaweza kuelewa pale anaposema neno hili ni roho na ni uzima. Kwa hivyo neno linaweza likawa limebeba uzima, lakini neno linaweza likawa limebeba mauti. Neno linaweza likawa limebeba ugonjwa, lakini neno linaweza likawa limebeba afya. Haleluya. Neno linaweza likabeba uharibifu, lakini neno likabeba nini? Matengenezo. Haleluya. Neno linaweza likabeba kuua, alafu neno likabeba kuhuisha. Au kufufua. Bwana asifiwe. Hiyo ni asili moja ya neno, nature ya neno. Neno ni roho, na hilo neno linaweza likabeba uzima. Likitoka kwa Yesu, neno ni uzima. Ili kutoka kwa shetani ni kifo.